Rule number one, do not panic. Nikamwambia lete maneno, akanambia vivi, nikaanza. Nikamwambia bwana, kama wewe kuanzia leo unavyoongea na wewe, ninataka hela ya chakula ya mwezi mzima, sitaki 500 15,000, nataka hela ya mwezi mzima ambavyo nikipiga mahesabu hapa napata kiasi fulani. Naomba hivi weka pale kiasi fulani, sitaki makelele na wewe. Ah, hiyo hela sina. Akamwambia, ah, mbona unatumia unaomba hela za saluni wewe? Si unaomba hela za saluni unatuma laki na 20 wewe. Bwana akashtuka wewe. Wataka naweza kukupa lini? Ah, ndugu yangu, maamuzi ni yako babangu, lakini ninavyokuambia mwezi huu hapa nataka hela yangu ya nyumbani ya mwezi mzima. Maana shoga yangu unaweza kuona una aibu, unaona huruma kumhurumia yule bwana likakukuta na kukukuta. Wewe tena unajibana, jamani mume wangu anahudumia huko nje, wanamuita boss, boss bonge la bwana huko nje. Sasa wewe endelea kukaa hapo, mimi namhurumia mume wangu hana hela. Mwali omba hela. Naomba tena, narudia tena, ombaga vijisenti. Mwali akaanza kupewa utaratibu wake, akapiga tena kama wiki nyingine. Alivyopiga wiki nyingine akicheki mzigo upo unaendelea kuwasiliana. Okay, hawa si bado akili haijakaa sawa, sawa sawa. Akaja sasa, akapigiwa simu siku hiyo asubuhi. Grrr, grrr, grrr. Yote hiyo michezo. Grrr, grrr, grrr. Halo, halo, za asubuhi, salama. Bwana fulani unamfahamu fulani? Fulani eh. Namjua ndio, amefariki jamani. Amefariki, tuna msiba jamani. Yote ni level 10. Imekuwaje shoga yangu? Mwenzangu aliingia kwenye simu ya mume wake, kakuta mume wake ana mchepuko, anakutanaga na kabia paka loji wanaenda. Ha! Mungu wangu. He, he, he. Ikawaje? Dada kuona zile message kazimia. Ah, pumbavu huyo. Yaani amezimia kuona message za kusalitiwa. Sina anasaliti. Tena mwenzangu anatakiwa usaliti, usaliti mkubwa. Shoga yangu mimi siwezi kumhurumia mtu wa design hiyo. Mimi hapo asubuhi bwana mtu yuko nyumbani anajiandaa kwenda kazini. Akamwambia kwa kifupi nikwambia kitu kimoja, mimi mwenzako nimeolewa. Limenikuta jambo kama hilo, mimi narudisha na sirudishi mara hiyo moja. Mimi nitampiga matukio paka mwenyewe atanyosha mikono juu. Yaani nitampiga matukio paka atakoma. Hakikisha kwa tunaongea message anaipata. Mimi ndugu yangu nisifumanie tu wala nisikute, lakini nimekuta. Sio unaenda lodge unalipa, unaingia room namba 3. Unaenda lodge unaingia room namba 3, tunapiga kwenye mshono. Tena unaenda lodge za ajabu hapo, lodge fulani akitaja na jina. Alafu unaingia room namba 3, mimi napelekwa, yani sipelekwi lodge ya maana, maana mimi napelekwa hoteli. Room sio 25,000, mimi napelekwa hoteli room 150. Na ule bwana baada hapo ananipa mpunga wa maana. Mimi sio chini ya milioni 2, si unanielewa? Mimi unaondoka mtu unamtumia sijui, unamtumia mtu 100,000, unamtumia mtu 80,000, unamtumia mtu laki na 20 hela ya saluni. Anakuuliza kabisa mke wako yuko wapi, tunamwambia eti yuko sebuleni anaangalia movie. Wewe? Hehe. Mwali nakwambia hivi, amefariki japa. Vivi amefariki jamani, tumzike tu aende kwa heshima, lakini mwali katutia aibu. Mwali katutia aibu, simu imekata lenta. Akarudi kwa baba mjengo. Hivi mume wangu jamani, nashindwa kuelewa. Hao wasichana na vitu gani? Yaani kabisa mtu anakufa kufi kufi eti kisa kukutana na message. Oh, katumiwa na sauni 25,000, sijui laki na 20. Oh, virumu 25,000 na anaambiwa tangulia na kuja. Kwa sababu ndio alikuwa anaambia dem tangulia na kuja. Alafu mwanamke mwenyewe sasa, mume wangu, mwanamke mbaya. Mwanamke anaomba bia, naomba hela bia 3 kweli. Na yule demu ndo alikuwa anaomba bia. Yaani hata mume wangu inabidi ukitembea na mwanamke tembea na wangu ji upgrade. Nakwambia mume wangu, hata nakwambia tu, yani nakupa hata kwa faida yako wewe mume wangu. Manake nitakudharau. Mwanamke unatembea na kwamba bia 3 kweli, unampeleka lodge 25,000, unamtumia laki na 20 sijui 80,000 we. Na nikijua na kupiga matukio hutoamini. Yaani hii nyumba nitaimaliza, si nyumba hatujamaliza hii. Nitaimaliza hii nyumba hutoamini, utasema nimetoa wapi hizi hela? Kwa sababu mimi najiheshimu. Na kwa taarifa yako tu mume wangu nikwambie, mimi ni mzuri. Sijaamua tu, sinichukulie poa poa. Yule mwanaume anashangaa, simu ilikuwa ya mtu lakini kama limemvaa yeye. Yule bwana kaenda kazini. Kurudi tukashika tambo kama kawaida. Kajitumisha pale chini, afu message kafuta, akajua Sisi nako tunaanza kuzirudisha message. Sisi Mungu ametupa, tuna application yetu, tunarudisha message zilizo, yaani mimi najua pap, pap, pap. Nikiweka namba ya ule bwana, nikiweka namba ya shoga yangu, mtiririko rrrr. Mtiririko sukaja simu. Baba yule alifuta, kaandika pale, oh, mke wangu ameshajua. Mke wangu ameshajua, naomba kwanza tusitishe au tafuta namba nyingine. We, tukasoma mchezo. Yaani hapa hakuna mtu anatoka kwenye ndoa yake. We, sijaona mtu anatoka kwenye ndoa. Ehe. Changamoto inapokuja kwako ni wewe kusimama nayo. Simama na maji kwenye ndoo, mwali wangu, kwenye barafu, mwagio changamoto iwe changa baridi. Habari ya kuondoka kwenye ndoa mwali ni uvivu wa kutokutumia akili. Nimekwambia toka unapigwa, unanyanyaswa, unafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini swala la kutumia akili, eti mtoto wa miaka 22 anakupelekesha wewe, sio kweli. Sio kweli. Kwanza unajikosea adabu. Eti unamkimbia mtoto wa miaka 22. Unamkimbia jimama jitu zima lilokosa adabu huko kaa na familia yake likashika adabu akaolewa. Oh, wewe ndio mume wangu, unajua kabisa wewe ulitakiwa unioe mimi, sijui ilikuwaje. Unajua mke wako kama hakupendi anakuonea, mbona anakuchukulia kawaida hivyo? Yaani wewe ndio unajua kumpenda kuliko mke wake. Yaani wewe ndio mwenye mapenzi kuliko mke wake. Hivi jamani, mnajisikiaga hizo message zenu? Message zinakuja zinatishaga hiyo. Unakutana na hiyo message inatishia yani. Message ipo kama vampire. Eti oh, mimi ndo nayekupenda. Unajua mwanamke hajui thamani ya mume. Wewe ndo unayejua thamani ya mume. Mbona hujaolewa shoga yetu mwali eti? Mwali akasoma zile message. Akajua watafuta namba mpya. Fresh. Dada yule haraka haraka akatafuta namba mpya. Akili inachaji mwali. Akili inachaji. Yaani hapo unatakiwa akili yako iwe active. Ndio maana nimesema wavivu wa kufikiri ili swala la ndoa mtalisikia kwenye bomba. Tumieni akili. Akili ifanye kazi mara mbili zaidi ya uwezo wako. Message inasemaje? Message inasema tutafute namba mpya. Dada yule kaitikia sawa, kesho natafuta namba mpya. Ila punguza uoga. Demu huyo anamwambia baba mwenye nyumba, ba mjengo, mwenye familia, janaume ambao hapa kichwani halina kitu, akili hata moja. Acha uoga, linacheka kama taira. Kamaliza hapo mwali akatafuta namba usiku yule dada akamtumia message, yani mke wake akamtumia message yule baba. Ba mtu, manake ametumia neno ambalo wanatumiaga kwenye message. Yule dada anapenda kusema ba mtu. Ba mtu, namba yangu mpya ndio hiyo. Kaka anajibu well done. Well done, I say una akili inafanya kazi mara mbili. We, anatoa wapi akili kama hiyo mwali? Akili wanazo wake zenu, hamjafungua macho tu kuziona. Yaani uko faster sana, napenda akili za namna hiyo. Ba mtu, nimepata tatizo hapa sasa hivi. Huyu mtu alonisajilia line, nimetumia kitambulisho cha mtu, naomba tumlipe hela yake. Shingapi? 50,000 nilimwahidi akanisajilie, mimi ndio kitambulisho sina. Ehe. Dada anajimaliza kwenye message ambayo ndo mke wetu. Ehe. Kwa hivyo alikuwa naomba unisaidie 50,000 na mimi na shida 50,000 sasa hivi. Hapa kwa sasa hivi sina hela. Dada yule kajibebisha kama anavyojibebisha yule yule. Na mimi na shida na 50,000 bana, nitumie kwenye message. Baba yule kaingia sim banking. Kachomoa kilo mwali katuma. Saa ile ile wali tukaenda kutoa hela yetu 100,000, maana usifanye kazi ambayo haina malipo. Baada ya pale mwali wangu tuka screenshot vizuri message zetu vizuri, tukatuma kwa yule bwana. Baba akazisoma. Wife, wife, umetoa wapi hizi message za ajabu namna hii? Kama sikuwa chat na mimi ndugu yangu. Umechat na mimi mkeo na ninajua upuuzi wako wote kwa taarifa yako. Sasa subiria tu comeback yangu, maana lazima nitalipiza. Yaani ninavyokuelekeza nalipiza ili jambo mbele ya macho yako na hutoamini. Alafu mimi silipizi kwa mwanamke kama yule, maana kwanza umenitia aibu. Wewe sio kutembea na mwanamke wa design ile. Mimi anipati hata alale miaka 5 asiamke. Anipati kwa lolote, nitakulipizia. Baba alichanganyikiwa. Kwanza hakulala. Unajua ile vibe unaipata baada ya kulipiza kisasi. Mwale alilala kama mtoto mdogo. Yule baba anaamka mara aende chooni, anaamka mara awashe TV. Baba kama wewe, mbona sauti kubwa ya TV ulali? Wife, hebu inuka tuongee.
Wife, unajua wife, mimi yani mke wangu tusifikie huko. Unafahamu sisi tumeumbiwa udhaifu. Sijafanya naye sana, mara mbili tu nimefanya naye mara mbili, na nakumbuka ndio hiyo 03 na nyingine nilifanya naye tu yani na nilikuwa nakaribia kumuacha kwa sababu demu ana mambo mengi. Nisamehe mke wangu. Ukija kusikia tena mimi waifu, mke wangu unajua mzuri, akaniambia ndo umejua sasa hivi yule mwanamke wako hanipati. Yaani kwa kifupi mimi mzuri na ninajijua, na siku nikiamua nimekutema wewe, nitaolewa na mtu ambaye huwezi kusimama naye. Kusimama naye wewe huwezi. Tunaoneaga huruma, tunaolewa na nyinyi kwa sababu tunafahamu tunatengeneza maisha, lakini maisha tutengeneza tunayabomoa. Mnabomoa maisha, mnatuharibia maisha. Sasa nitakuonyesha. Usiseme hivyo. Wife, usiseme hivyo, unanikwaza. Wife, mimi sitarudia tena wife. Wife. Wife jamani. Baba pale kaomba msamaha akaisha. Mwali, tumia akili kwenye jambo lako. Waliblokiana wale, sasa hivi tukishika message hakuna ba mtu, hakuna ma mtu, kwisha. Hapa tunasubiria nyingine, shengesha nyingine, maana siazishagi. Linavyokuja na unavyolipokea. Habari za kukurupuka kwenda kwenu mwali, umeenda kwenu mara 9, hajabadilika. Maisha ya mwanadamu ni mikiki tu. Kwenye biashara mikiki, kwenye imani mikiki, kwenye familia mikiki, kwenye kutafuta utajiri mikiki, kwenye elimu mikiki. Kwa nini kwenye ndoa pasiwe na mikiki? Kila mahali kuna mikiki. Hatujaja kutulia duniani, tumekuja kuhangaika. Tutatulia siku tukifa. Tumenielewa? Madhali yule bwana aliapa pale kanisani kwamba wewe wako kufa na kuzikana, basi mwali muonyeshe kwamba hiyo kufa na kuzikana tunafanyaga hivi. Muonyeshe, show him. Muonyeshe kufa na kuzikana tunafanyaga hivi. Yangu ndo hayo mwali wangu. Sawa sawa. Nataka tu niwape intro nyingine mwali. Kuna mbaba kahamia kwenye banda la nguruwe huko. Is story for the next day. Anakwambia amehamia kwenye banda la nguruwe. Kisa nini? Kaa, subiria nikupe habari ndugu yangu. See you next time. See you when you see me. Call me Mcviva Mamjengo Mamtu. Toyota. I love you so much. Till next time. Bye bye.